Gishu wanahofia kuwa mazao yao yataharibikia shambani kutokana na uhaba wa mbolea. Hii leo mamia ya wakulima waliandamana mjini Eldoret wakilalamika kuwa ukosefu wa mbolea ya kunyunyizia mahindi unawasababisha kugharamikia safari za kila mara kwenye maghala ya NCPB bila mafanikio. Aidha, wanahofia kuwa hali hiyo itaathiri utoshelevu wa chakula kwenye eneo hilo ambalo ni mojawapo ya maghala ya taifa. John Wanyama ana maelezo zaidi.
Wakulima wenye hasira waliandamana leo jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, wakilalamikia ukosefu wa mbolea. Wakulima hao wamesema wamepoteza muda wa wiki 2 sasa wakitafuta bidhaa hiyo kwenye maghala ya halmashauri ya nafaka na mazao.
Kuombe rais, kwa heshima yako kwamba usaidie wakulima kwa sababu wameumia. Tunaamka kuanzia saa 11 tufikanga hapa tuandikiwanga laini. Halafu baada tukiandikiwa laini tunapewanga kunia tatu kunia mbili.
Hakuna chochote, hakuna CN. Tumekuja kuanzia mwezi wa 4. Leo tuko tarehe 2 mwezi wa 6. Na bado tunamimina, tunakuja na tunamalizia pesa yenye tungekuwa tunanunua nayo CN inaenda kwa transport. Na ndio hii mafuta imepanda bei. Mafuta iko juu.
Kuambia hii serikali tumechoka kuomba, kama hamuleti mbolea kaa nayo, na kama hakuna subsidy Mr. President kaa nazo, si tutakuwa tunajitetea peke yetu. Maneno yenye unakuja kutuambia saa hii ati tunaletewa OCP tunafanyia nini? Kama unataka wewe peleka.
Jane Kwambai amekuwa akitafuta mbolea hiyo kwa muda mrefu na anahofia mimea yake itaharibika na kupitwa na wakati wa kunyunyizia mbolea.
Ndio hii tena nimekuja leo sijapata tena. Sasa nitapata siku gani? Na mvua karibu inyeshe sasa. Na mahindi karibu itoe kichwa.
Hii ni kututesa kama Uasin Gishu. Hatuwezi vumilia, tumevumilia ya kutosha. Mr. President, angalia watu wako. Unaweza enda nje lakini utumize hapa nyumbani. Whereby hatuwezi vumilia hivyo tena. Tumefika mwisho.
Wakulima hao wamesema wanatumia pesa nyingi kusafiri kila mara kutafuta mbolea hiyo, hali ambayo imechangia gharama ya juu ya uzalishaji wa mimea na bei ya juu ya mbolea.
Alafu tena tumekuwa tukizunguka tukitumia transport. Hakuna haja tuseme ya kwamba boso ni 2500 na ilhali tunatumia zaidi ya 2500. Tunakula lunch hapa Mr. President. Tunakunywa chai hapa Mr. President. Tunatumia transport hapa na tunatembea mara tatu ama nne.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.